Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, mwenyeji wetu Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Naibu Waziri Jumanne Sagini, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, pamoja na Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, naomba nitambue vile vile uwepo wa mkuu wa mkoa wetu wa Ruvuma ambaye amekuja kuungana pamoja nasi na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ukiongozwa na Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la mjini hapa Njombe, kakaangu wakili msomi, mwenyekiti wa Bunge na mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara, Mheshimiwa Deo Mwanyika. Naomba vile vile mnikubalie nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Njombe wote, mdogo wangu Joseph Kamoga, Mheshimiwa Festo Ndugange nimeshamtaja, Mheshimiwa mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Edwin Swalle kutoka Lupembe. Lakini tutambue vile vile tumepata ugeni wa Mheshimiwa Shabani Gondu ambaye ni mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria aliyekuja kuungana pamoja nasi. Naomba mtambue vile vile uwepo wa Comrade Daniel Okoka, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, ambaye kwenye mkutano wa leo anamwakilisha mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wote wa CCM pamoja na katibu wetu wa CCM wa mkoa, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini mliotufanyia ibada ya dua, viongozi wa kimila mlioko hapa. Tambue vile vile uwepo wa wakuu wa taasisi, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Njombe, wahadhiri na wanazuoni kutoka vyuo vyetu vikuu mlioko hapa, wadau wa maendeleo, wakuu wa taasisi mnaotoa huduma za msaada wa kisheria, wageni waalikwa, watu muhimu sana, waandishi wa habari ambao umeungana pamoja na sisi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama walivyoanza wenzangu, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kusafiri umbali mrefu na kufika hapa Njombe kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia au Mama Samia Legal Aid Campaign katika mkoa huu wa Njombe. Naomba wakati nakuja niwajulishe tu kuwa nilimwaga Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nakuja kuendeleza maelekezo yake aliyoyatoa kwa Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Rais amenituma salamu nyingi za upendo kwenu, anawatakieni kila la heri wana Njombe, na anatambua uwepo wa shughuli hii leo, na ameniambia wale wanaokuja kwenu kutoa msaada wa kisheria basi mpate nafasi ya kuwapa ushirikiano kwa kuambia yale yanayowasibu ili na wao waweze kuwasaidia. Naomba vile vile mpokee salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu wote hawa wanawapenda sana watu wa Njombe na wanawatakieni kila la heri. Sasa kwa sababu shughuli hii imeandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria, nikubalie vile vile niwashukuru sana Wizara ya Katiba na Sheria chini ya uratibu wa Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pindi Zahra Chana pamoja na Katibu Mkuu na Naibu Waziri na wote mlioko kwenye wizara hii kwa kuanzisha na kubuni na kuipa hadhi kubwa kampeni hii. Sababu jambo hili ingetosha tu kusema kuwa tunayo kampeni ikaishia hapo, lakini ninyi mmeamua kuifanya kwa nguvu zenu zote. Na kwa muda ambao mmefanya kampeni hii, nimefurahi kupata taarifa kuwa mmesha kwenda kwenye halmashauri 42.
Mmekwenda kwenye kata 452 na vijiji 1348 mmevifikia. Na toka mmeanza hii kampeni watu wengi mmewafikia. Watu 415,597 mmewasikiliza. Na hapa nataka kutofautiana na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Katika watu 515,597 waliofikiwa na kampeni hii, wanaume ni 216,000 wakati wanawake ni 199,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wanaume wameanza kujitokeza zaidi kwa wingi kwa namba hizi ambazo tumekwisha kuziona. Na bila shaka wataendelea kuja kwa sababu mwanzo huko nyuma pengine ilikuwa mushkeli kidogo kwa mwanaume kulalamika unakufa na tai shingoni. Lakini baada ya kampeni yako Mheshimiwa Waziri, wanaume wengi wameendelea kujitokeza na bila shaka wataendelea kujitokeza kwa wingi. Lakini niseme kwa mkoa wa Njombe mmefanya kazi kubwa. Amezungumza hapa kiongozi wenu mchungaji kwamba katika mkoa huu wa Njombe mmeshakwenda na kusikiliza watu 845. Hapa kuna tofauti kidogo. Katika watu 864, watu 288 ni wanaume na wanawake ni 576. Kwa hiyo mtaona kuwa pamoja na kwamba tunazindua leo kwenye mkoa huu wa Njombe, shughuli imeshaanza na nawapongeza sana sana kwa kazi hii ambayo mmekwisha kuifanya. Naomba nichukue nafasi hii vile vile niushukuru sana uongozi wa mkoa wa Njombe ukiongozwa na Mheshimiwa Anthony Mtaka pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Njombe, wakuu wa wilaya, kwa ukarimu wenu na maandalizi na mwitikio mzuri mliokuwa nao katika kuitikia tukio hili la leo. Ninyi wote ni mashahidi kuwa mkoa huu ni tulivu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakupongeza kwanza kwa kutambua wenzako unaofanya nao kazi. Ulivyoanza kutambulisha, ukasimamisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, ukasimamisha watu wa chini mpaka kwenye kata. Baadaye ukawasimamisha na wawakilishi wa bunge na ukatuambia wewe unafanya kazi pamoja nao. Ni nadra sana kuona kiongozi anayekumbuka wenzake na kutambua mchango wao. Umekuwa wa tofauti kwa kweli, kwa sababu umefanya kazi ya kutambua wenzio na kwamba bila wao kazi yako inaweza kuwa ngumu. Na ndio maana sikushangaa kampeni mlionayo ya mkoa huu ya kutokomeza udumavu mwaka 2022, hali ya udumavu kwenye mkoa huu wa Njombe ilikuwa asilimia 50.2. Ndani ya kipindi kifupi cha miaka miwili mmeishusha kuitoa asilimia 50.2 mpaka asilimia 40.2. Hii ni kwa sababu nafanya kazi kwa pamoja. Hongereni sana. Sasa kwa sababu hiyo, nataka niwaombe watu wa Njombe muendelee kushirikiana ili kujiletea maendeleo. Na leo tunapokuja kuzindua kampeni hii, kwa kweli nia yangu si kusema mengi, ni kuwatia moyo na kuwatakieni kila laheri wakati tunapokwenda kuzindua. Lakini shughuli hii yenyewe imepambwa ikapambika. Nimeona shughuli za vikundi vya burudani vilivyokuja hapa, wale wa ngoma ile, wakaja baadaye wale wanakwaya, na kwa kweli tuseme tu kwamba shughuli hii bila hawa isingefana. Tunawapongeza sana vikundi vya burudani kwa kutufanyia jambo hili zuri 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 sana. Ninataka niwahakikishieni kuwa tunatambua mchango wenu na tunawashukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, serikali iliamua kuja na kampeni ya kuwafikia wananchi kuhusiana na uhitaji wao na hasa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kisheria katika utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Serikali iliamua kuongeza uwajibikaji wa watendaji na kuimarisha umoja na mtengamano miongoni mwa jamii. Sisi sote tumekuwa mashuhuda kupitia vyombo vya habari namna wananchi wanavyonufaika na kampeni wanayoitoa, ushuhuda kwa kiasi gani ambacho wao wamesaidiwa na kampeni hii. Kwa kifupi, ya kueleza yako mengi, ni bahati mbaya muda hautoshi, lakini nawashukuru waliotangulia kusema wameeleza kwa kina. Hata hivyo, baadhi ya maeneo wananchi wamekiri kuwa migogoro inayodumu kwa muda mrefu Imeweza kutatuliwa ndani ya muda mfupi kupitia kampeni hizi tunazozifanya, tena kwa amani na upendo miongoni na kuacha utulivu miongoni mwetu. Nataka niwaombe wananchi wa Tanzania kupitia kampeni hii wachukue fursa hii ya kuwaona wataalamu wetu wa kisheria, wale ambao wanadhani hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, waweze kusikilizwa na kupatiwa ushauri na hatimaye kumaliza migogoro hii. Idadi ya hii ya watu ambao nimeitaja waliofikiwa inaweza kuongezeka endapo ninyi wananchi mtajitokeza kwa wingi kupata huduma hizi za kisheria. Masuala ya kisheria ni masuala mtambuka ambayo wananchi wengi wanapaswa kuyafahamu, na si tu kusubiri hadi upate changamoto ndio uende kwa watoa ushauri. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Njombe na Tanzania kwa ujumla, mahali ambako kampeni hizi zitakapokuwa zinatokea, mjitokeze pale mtakapokuwa mnaalikwa, ili muweze kuuliza maswali mbalimbali yale ambayo mnadhani yapo kwenye jamii yenu. Na hili amelieleza vizuri Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Ili tuwe na jamii ambayo inastahimiliana, tuwe na jamii ambayo watu wake hawana migogoro mingi. Ni muhimu sana migogoro hii ikatatuliwa ikiwa bado kwenye hali ya umapema. Tukisubiri watu wameapizana, wamegombana, wamefika mbali, hata wataalamu wetu wanaokuja huko watakuja kushughulika na visasi badala ya kutafuta suluhu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ukiona kuna jambo fulani haliendi sawa, ni vizuri kuwafuata wataalamu wetu wakupe ushauri. Nitoe wito tena kwa viongozi wa serikali mlioko kwenye ngazi za vijiji, kata, wilaya na hata mikoa, kuwapa nafasi wataalamu wetu watakaokuwa wanakwenda kukutana na wananchi kwa kuwapa kila aina ya ushirikiano ili kazi yao iwe rahisi. Nimefurahi kuona kwamba hapa Njombe kazi imeanza na imeanza Makete, na wale waliokwenda kutoa ushauri huo kwa kweli wamekuwa wanapokelewa vizuri sana na wilaya Makete. Imani yangu ni kwamba na wilaya nyingine mtafanya hivyo bila kuchelewa. Ndugu waalikwa, Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akitoa nafasi za upendeleo kwa upatikanaji wa rasilimali watu, rasilimali fedha katika sekta hii toka ameingia madarakani. Mheshimiwa Rais ametoa fursa nyingi za kuongea na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini kuwafanya Watanzania waishi kwa furaha kwenye nchi yao. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza maridhiano, amani na mahali pa jamii ilipo, na kwamba tutatue changamoto za wananchi wetu bila kumwonea mtu na bila kumpendelea mtu. Kama kuna mahali ambako Mheshimiwa Rais ameongea tena kila anapokwenda ni kutaka kujenga taifa lenye kustahimiliana na kuvumiliana. Wito wangu kwenu ninyi wote, tuheshimu vyombo vyetu vya sheria, tufate sheria katika maisha yetu. Amelieleza vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba nchi hii inaongozwa na katiba. Tumegawanywa majukumu, serikali na majukumu yake, mahakama ina majukumu yake, bunge lina majukumu yake. Isitokee muhimili mmoja ukataka kuingilia majukumu ya muhimili mwingine. Badala yake mihimili yote hii ifanye kazi kwa nia moja, kuwahudumia Watanzania, tena walio wanyonge na maskini ambao hawana uwezo wa kupata misaada hii ya kisheria. Ndugu wananchi, ninatambua vile vile kuwa watakapokuja kwenu wakati wa kutoa huduma hizi, inawezekana kuna mahali hamtakubaliana ninyi mnaosikilizwa na wao. Naomba mchukue nafasi ya kuacha misimamo iliyopitiliza, badala yake muufate ukweli. Maandiko yanasema ukiijua kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Simamieni ukweli wakati mtakapokuwa mnawasikiliza watu hawa watakaokuja kwenu. Jambo moja nalotaka kuhakikishia, serikali inawaletea watu ambao ni wataalamu kweli kweli. Serikali itawaletea watu ambao wana uwezo kweli kweli. Serikali haitawaletea makanjanja, itawaletea watu ambao wakiwasikiliza watawaambia ukweli na nini cha kufanya. Na ninyi mchukue ushauri wao mufanyie kazi, ili migogoro iliyopo ya kijamii miongoni mwenu iweze kuisha bila kusababisha madhara makubwa. Ukiona mahali fulani mtu amenyanyua upanga akamuumiza mtu mwingine, ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumuua mtu mwingine, ukiona mahali fulani mtu ameamua kumfanyia ukatili mtu mwingine, au ukimwona mahali fulani mtu ameamua kumnyanyasa mtu mwingine, ni kwa sababu kuna mazingira ya kutokutambua wajibu wa kila mmoja miongoni mwa jamii hiyo.
Kama baba anajua ya kuwa yeye ana wajibu wa kuifanya familia yake kuwa yenye furaha, atajizuia sana kupeleka maumivu kwa familia hiyo. Kama ambavyo kiongozi yoyote anajua kuwa ana wajibu wa kuwasimamia wenzake, atajua wajibu wa kuwafanya wale anaowasimamia wafurahie kuwahi kazini na kuchelewa kutoka kazini badala ya kuchelewa kuja kazini kwa sababu kuna kiongozi anayewatendea mambo yasiyokuwa sawa. Yote haya tukiyafanya kama jamii moja, tutaunda taifa lenye furaha, tutaunda taifa lenye kupendana. Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya Tume ya Haki Jinai ambayo lengo lake ilikuwa ni kuboresha mfumo wa upatikanaji wa haki kwa umma. Tume ile ilikuja na mapendekezo, iliona mambo mengi ndani ya jamii ambayo migogoro mingi iko kwenye jamii. Miongoni mwa migogoro hiyo ni migogoro ya ardhi, masuala ya mirathi na utawala bora. Maana yake sisi viongozi pia tumekuwa sehemu ya migogoro hiyo. Nitoe wito kwa wananchi kwenda kukutana na timu hii tutakayokuwa nayo, tuwaeleze yale tunayoamini ni ya kweli, na Wizara ya Katiba na Sheria ambayo imekasimiwa majukumu ya kuhakikisha mfumo wa upatikanaji wa haki jinai iendelee kusimamia wananchi wa hali zote bila kujali hali zao. Ni wajibu wa wizara hii vile vile kushirikiana na wadau mbalimbali, wananchi pamoja na watu kutoka ndani na nje ya nchi ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta haki yao. Nitoe rai kwa Katiba na Sheria kwa maana ya wizara kuendelea vile vile kutoa na kuimarisha mfumo wa haki nchini kwa kuimarisha masuala ya TEHAMA ili wananchi waweze kupata huduma hiyo kiganjani badala ya kusafiri umbali mrefu kutafuta haki hiyo. Mfumo huu uende vile vile sambamba na utatuzi wa migogoro kwa njia ya mbadala ili migogoro hiyo na malalamiko ya wananchi yaweze kushughulikiwa kwa ngazi za jamii badala ya kusubiri vyombo vya juu kuja kushughulika na matatizo haya. Ndugu wananchi wa Njombe, nataka nimalizie hotuba yangu tena kwa kuwatakieni kila la heri, lakini kuwaomba viongozi wote tulioko hapa kwamba tusimame pamoja, tushirikiane pamoja wakati wa kampeni hii. Kampeni hii ni muhimu sana. Kampeni hii ni muhimu kwa aliye na matatizo na asiyekuwa na matatizo. Kampeni hii ni darasa tosha. Tumepita hapa, tumeangalia kwenye mabanda yaliyokuwa yana maonyesho mbalimbali. Wale walioko kwenye mabanda haya wana weledi mkubwa mno wa kujua masuala yaliyomo kwenye jamii. Mmefahamu na mmeambiwa kwamba takwimu zinaonyesha migogoro mingi iko kwenye ngazi ya familia. Migogoro hiyo inapotokea, wanaogombana ni wawili, mume na mke kwa mfano, na Mungu apishe mbali. Lakini madhara yanapotokea yanakuwa ya jamii nzima, si tu ile familia au ya wawili wale waliogombana. Baba na mama wakigombana, wanaobeba mzigo wa ugomvi ule ni watoto, tena watoto wadogo ambao mama amekosa dira, baba amekosa dira. Matokeo yake wanakuwa mzigo kwa jamii nzima inayozunguka mahali pale. Wanapogombana wawili, mume na mke kwa mfano, wengine wanategemewa na wazazi wao ambao ni watu wazima sana, waweze kuwahudumia katika utu uzima ule. Migongano hiyo inawapa mzigo wazee wetu ambao walitegemea na wao tuwape huduma nzuri kama wao walivyotuhudumia mpaka kuupata utu uzima na kupata nafasi ya kuwahudumia. Ninaomba na nitoe wito wakati tunakwenda kwa watoa ushauri wetu au wanaotupa msaada wa kisheria, tuwe na nia moja ya kutafuta suluhu ya pamoja badala ya kutafuta mshindi miongoni mwetu. Nataka nirudie neno hilo. Wataalamu wetu wale mnaokwenda kutoa msaada wa kisheria, lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote. Nia yetu iwe ya kuwaweka pamoja na kuwavuta pamoja ili waweze kuwa watu wenye jamii inayostahimiliana. Sasa kwa sababu shughuli tulionayo hapa mbele yetu ni kuona kuwa tunakwenda kusikiliza kero na kuzitatua, na katika kero ambazo tumezikusanya, Mheshimiwa Waziri ameniambia jana, katika wale 415,000 waliosikilizwa, tayari timu hii ya wataalamu wetu imeshamaliza migogoro 516. Ninajiuliza tu swali moja, kama hawa 516 Wangebaki na migogoro hiyo bila kumalizwa, madhara yake yangekuwaje? Tujiulize, je, ni ndoa ngapi zingevunjika? Tujiulize, ni uhasama wa kiasi gani ambao ungehamishwa kutoka ukoo mmoja kwenda ukoo mwingine? Kwa kumaliza hii migogoro 516, maana yake ni kwamba kuna amani miongoni mwa jamii ya watu 516 ambao na wao watapeleka amani na upendo kwa watu wanaoishi nao. Hili si jambo dogo. Tukiacha kusimamia eneo hili, tutatenga bajeti nyingi zaidi ya polisi ya kukamata watu ambao wanagombana kila siku, badala ya kutenga bajeti nyingi zaidi ya polisi kwenda kuwahudumia watu kwenye maeneo mengine, na haya mambo ya migogoro yakamalizwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana sana wewe na wizara yako. Hili jambo ni jambo kubwa kwa sababu litapunguzia mzigo nchi, litapunguzia mzigo kwa serikali, na bila shaka hata Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na wizara zote, hata sisi watu wa nishati, kukiwa na amani hatutakuta migogoro mingine watu wanagombea kuzuia fidia, tupitishe laini ili watu wapate umeme. Ndugu wananchi, nataka nirudie tena na nimalizie tena kwamba wizara hii chini ya Dr. Pindi Hazara Chana, naibu waziri kaka yangu Sagini na katibu mkuu Mary, pamoja na watendaji wote na wakuu wa taasisi, naomba niwashukuru sana sana kwa kunialika. Wakati umenialika, niliona kwenye taarifa yako umeandika hivi, tunaomba uje ili uipe nguvu kampeni hii. Nikajiuliza mimi nina nguvu gani? Maana nimejipima nguvu hiyo sina. Lakini nina jambo moja tu, ni kuwaomba wale wataalamu wetu mkawahudumia hawa wananchi kwa upendo, mkawavumilie. Kuna wengine mtakapokuwa mnazungumza nao utakuta na msimamo wake kabisa, lakini huo msimamo ni kinyume na sheria na taratibu. Wavumilieni pole pole, msijiingize kwenye migogoro ambayo iko mahakamani, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa tunaharibu mfumo wa kikatiba tuliokuwa nao. Kawasikilizeni pole pole. Kama hawataelewa leo, basi waache, tafuta mwenzio aje amsikilize. Maana kuna mwingine atakuja kwako ana msimamo na anataka umshauri kulingana na anavyofahamu, kwa sababu kwa asili amezoea kusikilizwa yeye toka nyumbani kwake. Akifika nyumbani watu wote kimya, hata kama kuna panya darini na panya hajitikisi kwa sababu mwamba kaingia. Huyu akija kwako anaamini na wewe una wajibu wa kumsikiliza tu badala ya yeye kukusikiliza. Watu wa namna hiyo wakija, wameumbwa na Mungu, wasikilizeni. Tena wapeni muda wa baadaye, ikiwezekana waache wakae mahali fulani wapumue, wapeni nafasi ya kuwasikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nendeni mkafanye hii kazi, na sina nguvu nyingine ya kuwapa zaidi ya neno hilo. Lakini moja nililoliona kwa watu wa Njombe walionifurahisha, wameomba kwamba tumeanza hii kampeni, tungeomba tupate hata ofisi ya mahali pa kufanyia kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kijengo si shida, na naamini hili jambo halikushindi. Kuwatafutia kaofisi rasmi, watafutieni kaofisi kao. Kakisha kupatikana kale kajengo, na mimi nguvu ninayoweza kuwasaidia, mimi nitawaletea shilingi milioni 10 wanunue thamani, wanunue kompyuta, ili waweze kurekodi migogoro hiyo ile tuliyoimaliza, tuweze kufanya hivyo. Tukifanya hivyo nchi nzima, tukapunguza migogoro hii, mahakama tutawapunguzia mzigo, jamii zetu zitaishi kwa amani na utulivu. Sasa baada ya kusema hayo, ninawaomba wote tusimame tuliokaa hapa, na nimuombe DJ aniandalie ule mziki wa Kamwene. Wote tuje kwenye uwanja huu tukiashiria kuzindua kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign kwa kujimwaya mwaya. Maneno aliyozuia MC tusitimue vumbi, mimi nayafuta. Kama vumbi lipo acha litimke, maana kampeni hii tunataka izinduliwe kwa kishindo. Baada ya kusema maneno haya, na DJ ukiuachilia ule wimbo wa Kamwene polepole, mbona siusikii? Polepole sasa, polepole huo. Naomba kutamka kuwa sasa kampeni ya Mama Samia Legal Aid imezinduliwa rasmi. Karibuni uwanjani tujimwae mwae.